Is a town, I go by the name Juju Dafa. Mbali na kutoa burudani, lakini sanaa hulenga kuleta mabadiliko chanya kulingana na mila na desturi za jamii husika. Leo nakuletea ngoma kali 7 Afrika ambazo zilikula bani ya nguvu kwa kipindi cha miaka 6 iliyopita. Fans Mi kwake Davido aliyomshirikisha Meek Mill. Hii ni miongoni mwa wimbo ambao ulikutana na adha hiyo sio kubwa tu, bali pia ndio kolabo ya kwanza ya msanii Davido wa Nigeria kufanya na msanii anayetoka nje ya Afrika, yani Meek Mill wa Marekani, ambayo ilitoka Juni 9 mwaka 2015. Ngoma hii iliishi kwa muda wa wiki 2 tu, na wenye kusimamia maadili nchini humo walisema haifai kwa sababu inachochea matumizi ya madawa ya kulevya. Hallelujah ya kwake Diamond Platnumz aliyomshirikisha Morgan Heritage. Diamond ni miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika, lakini vile vile kutokea nchini Tanzania, ambapo wimbo huo ulifungiwa hapa Bongo na alimshirikisha msanii kutoka kundi la Morgan Heritage huko nchini Jamaica, ambapo iliachiwa Septemba 29 mwaka 2017. Wimbo huu ulifungiwa kutokana na baadhi ya mashairi kutumia msamiati haleluya, ambao ni miongoni mwa maneno matakatifu katika dini ya Kikristo, ilhali kinachoimbwa hakiendani na maana ya neno lenyewe, hivyo kutafsiriwa kama linakashifu dini hiyo. Wa Ready ya kwake CASPER NYOVEST, mmoja ya rapa waliopata mafanikio makubwa nchini South Africa na Afrika ni pamoja na mwanakaka huyo, ama naweza kusema mwanamuziki huyo, ambapo ametoa nyimbo nyingi, lakini wimbo wa Ready ulishika vichwa vya habari nchini humo. Wimbo huo uliachiwa Mei 6 mwaka 2016. Ulikumbana na misukosuko kutokana na mashairi yake yanayohusu harakati za mtu mweusi na changamoto alizokumbana nazo, hali iliyopelekea kupata umaarufu na kuimbwa katika migomo mbalimbali, hasa ile ya wachimba migodi ambao wengi wao ni weusi, wakipinga unyonyaji unaofanywa na mabosi zao ambao asilimia kubwa ni weupe. Sababu hiyo wimbo huo ulipigwa marufuku Mei 20 mwaka huo huo wa 2016. Same Love kutoka kundi la Art Attack ilifanya poa sana nchini Kenya, hasa miaka ya 2014 mpaka mwaka 2017, lakini mnamo Februari 15 mwaka 2016 walitawala vichwa vya habari nchini humo, Afrika na dunia kwa ujumla, baada ya kuachia ngoma yao inayokwenda kwa jina la Same Love. Mashairi na hata video ya wimbo huo ulizua gumzo baada ya kuonyesha wazi kutetea mapenzi ya jinsia moja, yani ushoga, jambo linalopigwa vita na nchi nyingi hapa Afrika, na hiyo ikawa sababu tosha ya kupigwa stop Machi 15 mwaka huo. Ensolo Yange. Jeremiah Kansiime maarufu kama Panado, mwanadada kutoka Uganda, anafahamika kwa ngoma zake mbalimbali kama Anso Mosola, Nkulinze, Baby, Zina na nyingine kibao. Lakini alipoachia ngoma yake iliyokwenda kwa jina la Ensolo Yange Novemba 12 mwaka 2014, alishika vichwa vya habari nchini humo baada ya sehemu kubwa ya wimbo huo kuwa na maudhui ya ngono. Lakini pia sehemu kubwa ya video yake kuonyesha akicheza akiwa nusu utupu. Ensolo Yange ikafungiwa na yeye mwenyewe akaponea chupuchupu kwenda jela miaka 10. Rapa Fino kutoka Nigeria naye wimbo wake wa Yayo uliweza kufanya poa hasa kutokana na kutumia lugha ya kabila lake Igbo katika mashairi yake, jambo lisilokuwa la kawaida. Januari 2 mwaka 2015 aliachia ngoma yake aliyoipa jina la Yayo. Ilikuwa ya kawaida, lakini alipoachia video siku 3 baadaye iliyoshutiwa na Clarence Peters ilizua gumzo, kwani sehemu kubwa ilionyesha watu wanapambana kwa silaha mbalimbali, hasa mapanga, jambo lililotafsiriwa kuwa linaweza kuibua hisia za vurugu nchini humo, jambo lililopelekea wimbo huo kufungiwa. Nishike ya kwao Sauti Sol ni miongoni mwa nyimbo pia ambazo zimefungiwa. Nikueleze kwamba Sauti Sol ni miongoni mwa kundi bora la muziki kutokea nchini Kenya na Afrika kwa ujumla. Wanatambulika vyema na nyimbo zao zilizofanya vizuri kama Sura Yako, Melanin, Kuliko Jana, Extravaganza na nyingine kibao. Aprili 24 mwaka 2014 waliachia ngoma walioipa jina la Nishike. Mashairi ya wimbo huo yalikuwa safi kabisa. Tatizo lilikuwa katika kichupa cha ngoma hiyo ambayo sehemu kubwa ya maudhui ya kimahaba yaliyopitiliza, jambo lililoweka matatani wimbo huo, na siku 4 baadaye ilizuiliwa kuonyeshwa kwenye vyombo vya habari.
Nchini humo kwa madai ya kutokukidhi vigezo vya kutazamwa na rika zote wakiwemo watoto. Mtazamaji wa Global TV, hii iwe funzo kwa wasanii wengi pale ambapo wanataka kutoa wimbo, basi angalia, je, unakidhi mila, desturi, lakini vile vile matakwa ya nchi yako. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Asante kwa kutazama Global TV. I go by the name Juju Dafa.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.